Hizi ni faida ambazo unaweza kuzipata kwa kutumia kitunguu saumu. Huondoa sumu mwilini, husafisha tumbo, huyeyusha mafuta mwilini ya cholesterol, husafisha njia ya mkojo na kutibu UTI, hutibu amiba, minyoo na bakteria wengine mwilini, huzuia kuhara damu, huondoa gesi tumboni, hutibu msokoto wa tumbo, hutibu typhoid, huondoa mabaka mabaka kwenye ngozi, hutibu mafua na malaria, hutibu kifua kikuu. Ukitumia kitunguu saumu, kesho yake unaweza kutokwa na makohozi mengi tu, ambayo ni ishara kwamba kweli kinatibu kifua kikuu. Hutibu kipindupindu, hutibu upele, huvunjavunja mawe kwenye figo, hutibu mba kichwani, huupa nguvu ubongo, huzuia meno kung'ooka na kutuliza maumivu, huongeza sana nguvu za kiume, pia hutibu uanithi, kushindwa kusimama kabisa kwa uume, hutibu maumivu ya kichwa, hutibu kizunguzungu, hutibu shinikizo la juu la damu, huzuia saratani au kansa, hutibu gauti, huimarisha mfumo wa umeng'enyaji wa chakula, huongeza hamu ya kula, huzuia damu kuganda, husaidia kutibu kisukari, husaidia kutibu tatizo la kukosa usingizi, huongeza kinga ya mwili, inadhibiti pumu au athma. Kutumia juisi ya kitunguu saumu ni bora zaidi ili kuvipata virutubisho vyake kwa wingi, tofauti na kutumia kwenye mboga kama ilivyo kawaida. Baada ya kukimenya kitunguu saumu, kitwange au kisage, kisha kamua maji maji yake ili kupata angalau robo glasi ya juisi ya kitunguu saumu.
Zifuatazo ni faida zaidi ya 40 za kiafya ambazo unaweza kuzipata kwa kutumia tangawizi. Huondoa sumu mwilini haraka sana. Huua bakteria na vimelea mbalimbali vya magonjwa ndani ya mwili hata nje ya mwili. Huondoa uvimbe mwilini, huondoa maumivu ya koo, huua virusi vya homa, huondoa maumivu mbalimbali mwilini, hutibu saratani ya tezi dume. Tangawizi huua kimeng'enya ambacho seli za saratani ya tezi dume huzitegemea kama chakula kiitwacho 5-LO enzymes, na seli hizo za saratani hufa ndani ya masaa 2 au 4 bila kuwepo hicho kimeng'enya. Tangawizi ina kiinilishe muhimu ambacho huzuia kuongezeka kwa seli za kansa ya kongosho kiitwacho kwa kitaalamu kama chingalo. Hutibu kansa zinazoweza kusababishwa na kupata choo kigumu kwa muda mrefu. Dawa nzuri kwa kansa ya kwenye damu au leukemia. Dawa nzuri dhidi ya kansa ya mapafu. Huzuia kujizalisha kwa bakteria aitwaye Helicobacter pylori. Bakteria huyu ndo anayesababisha vidonda vya tumbo mwilini. Pia hutibu kiungulia na kansa mbalimbali za tumbo. Ni msaada sana katika kuzuia na kutibu kansa ya titi, hutibu kansa za kwenye kizazi na kansa za kwenye mirija ya uzazi, huongeza msukumo wa damu, husaidia kuzuia shambulio la moyo, huzuia damu kuganda ndani ya mwili, hushusha kiwango cha cholesterol, husafisha damu, husaidia watu wenye kukakamaa kwa misuli, hutibu shinikizo la damu, husafisha utumbo mpana, hupunguza mshtuko kwenye utumbo mpana na tumbo kunguruma. Huondoa gesi tumboni kirahisi zaidi. Husaidia mfumo wa umeng'enywaji wa chakula. Ni dawa nzuri ya kuondoa uchovu. Husaidia kuzuia kutapika. Husaidia hata wanaosafiri baharini wasipatwe na kichefuchefu. Husaidia kuondoa maumivu kutokana na kukaa sehemu moja kwa muda mrefu. Husaidia uzalishwaji wa vimeng'enyo mbalimbali tumboni kwa ajili ya kumeng'enya chakula. Husaidia kuzuia kuharisha. Husaidia mfumo wa upumuaji na kutuliza dalili za pumu. Hutibu tatizo la miguu kuwaka moto. Hutibu homa ya kichwa.
Hutibu maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, hutibu homa za asubuhi hata kwa mama mjamzito, husaidia kupunguza homa ya baridi yabisi au inflammation of arthritis. Huimarisha afya ya figo, husaidia kupunguza uchovu unaotokana na matibabu ya mionzi. Ina madini ya potassium ya kutosha, pia ina madini ya manganese ambayo ni muhimu katika kuongeza mfumo wa kinga ya mwili dhidi ya magonjwa mbalimbali. Hulinda kuta za moyo, hulinda mishipa ya damu na mishipa ambapo mkojo unapita. Ina kitu kinaitwa silicone ambacho chenyewe kazi yake hasa ni kulinda afya ya ngozi, nywele, meno na kucha. Pia inauongezea mwili vitamini A, C, E na B complex na madini chuma, zinki, magnesium, phosphorus, sodium, calcium pamoja na beta carotene hasa kwa ajili ya watu wenye matatizo ya macho. Kutumia tangawizi, isage au itwange kiasi cha kupata glasi moja. Weka maji kiasi kidogo tu, changanya kupata juisi yake. Tumia glasi moja kwa siku. Vile vile pia unaweza kuwa unatafuna vipande kadhaa mapema kabisa asubuhi kabla hujala kitu chochote.